Hey guys, how are you doing? I hope you're doing okay. Leo tunaanza hapa kwa Eddie anafanya kazi yake, then Sharon akafika. So Sidi akamwangalia tu. Sharon akakuja akakita akasema, "Enyewe hii Nairobi kuna watu wako na pesa." Eddie akamwambia, "Ni nini imekuleta hapa?" Sharon akamwambia, "Relax, as I can see hii hoteli yako inakaa poa sana." So si hapo Eddie akamwambia, "Acha kuniwestia time, hebu niambie nini imekuleta hapa." Sharon akamwambia, "Oh, kuna deal fulani hapo mlifanya na bwanangu, si ndio?" Eddie akamwambia, "Deal gani hiyo?" So Sharon akatoa lighter kwa mfuko na akawakisha, then akamwambia Eddie, "Kuna place ilichomeka, does it ring a bell?" Eddie akamwambia, "Hey Duncan, surely." Sharon akamwambia, "Hapana, sio Duncan aliniambia, niliangalia tu koti yake nikapata vifuniko na zilikuwa zinanuka petrol. Nikamfinya kiasi akaniambia ukweli." So si Eddie akamwambia, "So unajaribu kusema nini?" So si hapo Sharon akamwambia, "Yaani hata siamini that uko na roho kama hiyo, unaweza choma place yenye bibi yako anafanya kazi, karibu hata umchome just because akupendi." Then Eddie akamwambia, "Hapana, listen, sikuwa najua that Neema ako hapo ndani at that time." So si hapo Sharon akamwambia, "But sasa?" Eddie akamwambia, "Unajua nia yangu ni kuleta familia yangu pamoja." Sharon akamwambia, "Sasa kuleta familia pamoja na kuchoma hoteli inaingiliana wapi?" Eddie akamwambia, "Look, nilikuwa najua that is the only way ya kuleta bibi yangu karibu on my side." Na Sharon akamwambia, "Akili mtu wangu, akili." So Eddie akamwambia, "So unataka nini wewe?" Sharon akamwambia, "Haya, mi nataka unilipe ile pesa yenye ulilipa bwanangu. Ndio ninyamaze, otherwise unaweza fanyisha bwanangu dirty works alafu unamlipa hivi hivi." Eddie akamwambia, "Wewe unataka nifanyie nini? Siwezi kulipa hiyo pesa. Si after all hauna proof, hakuna kitu chaonyesha that mimi nilichoma huko." Kumbe all along Sharon amekuwa akirecord, akamplaya tu hiyo record, then akamwambia, "So smart man, utanilipa hiyo pesa ama mi niende?" So si Eddie akanyamaza, then Sharon akamwambia, "As you said before, hautaki kuwastiwa time, so don't waste my time too." Kwa Jojo mwenye amesimama hapo akiangalia time yake, then Jaden na huyo Melissa wakatokelezea. So si hapo Jojo akamwambia Jaden, then Jaden akamwambia, "Hey Jojo, kwani what is going on? Is something wrong?" Si Jojo akamwambia, "Hapana, nimekuwa nikikungoja." So Jaden akageukia Melissa akamwambia, "I hope you don't mind." Melissa akamwambia, "Usijali, tutapatana tu class, have a good time." Na huyo Melissa akaenda. So Jojo akamuuliza Jaden, "Do you mind explaining what is going on?" So si ndio Jaden akamwambia, "Nikuexplainie nini?" Jojo akamwambia, "I mean, uniexplainie hii, kwani ilikuwa lazima umwambie, kwani do you mind?" Jaden akanyamaza tu. Anyway, tukuja kwa Sharon na Eddie. Eddie ashamletea pesa Sharon akampatia. Then akamwambia Sharon, "Just make sure that you keep your word." Sharon akamwambia, "Usijali, mtu kama mimi, Na keepingi secret, hakuna mtu anaweza keep secret kama mimi." I hope Eddie angekuwa anajua Sharon anamaanisha nini. Anyway, so after that Eddie akamwambia, "Ni sawa sawa basi unaweza enda." Sharon akamwambia, "Ah, relax, nitakukipia secret yako my love. Then oh sorry, business partner. Na by the way uongeze Duncan pesa yake by the way. Huwezi kuwa unamlipa kiasi hivyo." Eddie akamwambia, "Don't make things harder." Sharon akamwambia, "Ah, sawa basi business partner. And one more thing, make sure that Duncan hajui hii story yote, sawa? Alafu in case of anything ujue na kusupport by the way. If there is somebody mwenye anataka familia yako irudiane sawa, ni mimi. So in case unataka nikufanyie kitu, just contact me. Alafu ujue that anything that Sharon anataka kufanya lazima itaenda, na kama huamini just ask around, sawa?" Na Sharon yeye akaenda. So venye Sharon anatoka akakuja akasimama hapa nje akatoa hiyo pesa na akajipepeta nayo na akasema, "Hii kanairo ni ya watu wajanja. This smell, the smell of money, as in smell tamu ni ya pesa." So akiendelea kuongea hapo peke yake, akaona Neema akiapproach. Mnakumbuka Neema ilikuwa akuja aone Eddie. So venye ameona Neema akajificha, then Neema akakuja akaingia ndani, Sharon yeye akaenda. Turudi kwa Jojo na Jaden. So Jaden anamwambia Jojo, "Umeanza kuwa childish sasa. Sema kwambia ni best yangu, tunasoma tu pamoja na tunaketi pamoja class." Jojo akamwambia, "Oh, so hata mnaketi pamoja class, can you tell me why? Kwani hakukuwa na desk zingine ama?" Jaden akamwambia, "Come on. Nini nini sasa?" Jojo akamwambia, "We niambie tu kwa nini ama mlijichagua tu nyinyi wawili mkaange pamoja msome pamoja?" Jaden akamwambia, "Hapana, ni kwa sababu ako clever na niye tunaelewana na yeye kwa class." So si Jojo akamwambia, "Oh, so she is clever now, mnaelewana kwa class. The next thing ni she is beautiful. The next thing ni whatever." So si Jaden akamwambia, "Come on Jojo, are you jealous?" Jojo akamwambia, "Do I look like somebody who is jealous?" So si Jaden akamwambia, "Because sikuelewi, I mean, ile time nilikuwa nimeanza campus ulikuwa unakujanga kunivisit na ulikuwa unanipata tu na mabeshte wasichana, mbona hukuwa una react hivi?"
So si hapo Jojo akanyamaza. Anyway, tukuje kwa Neema mwenye ashafikia Eddie, na Neema anamwambia Eddie, si nilikwambia that hatukuwa tunajua that Kate si bibi ya Mark until Mark mwenyewe akatuambia. So si Eddie akamwambia, na venye mlijua ukweli mbona mkutoka huko? Neema akamwambia, sasa aje Eddie, siwezi jiexplain tena. Eddie akamwambia, I mean, ulikuwa una expose watoto wangu kwa majambazi, like ulikuwa unajua huyu msichana anafuatwa na majambazi, what if watoto wangu wangeuawa? Neema akamwambia Eddie, siwezi jiexplain tena, nataka ujue hivi, venye ulituacha bila pesa na bila nyumba, we had nothing. So si hapo Eddie akamwambia, kama bado unaongelelea hii? Neema akamwambia eh, alafu sasa I had to work as a housemaid. Alafu huyo mwanaume unasema ni mwanaume ameembrace watoto wangu akawachukua kama watoto wake, anawapenda hata kushinda venye wewe baba yao anawapenda. So si Eddie akamwambia, I can't take this in. Eddie akamwambia, I can't take this anymore, that is why nimeamua kuchukua custody ya Ian. Si Neema akamwambia, what, you cannot do that. Amesimama, si Eddie pia akasimama na akamwambia, I can. Anyway, turudi kwa Jaden na Jojo. So Jaden anamwambia Jojo, unakumbuka time nilikwambia that mlikuwa mna act so close na Amani, ukanireplyanga nini? Jojo akamwambia, oh, so this is all about revenge, si ndio? Jaden akamwambia, hapana, mimi sifanyangi ujinga kama hizo, nimekwambia tu ni a friend mwenye tunasoma pamoja. So si hapo Jojo akamwambia, ni sawa basi, kama ni hivyo wewe endelea kuwa na huyo beshte wako, Na utuambie engagement party ni lini, Jaden akamwambia Jojo, mbona una act hivi? I mean, acha ku act childish. Jojo akamwambia ni sawa basi, acha nikuache uende ukaendelee kukaa na huyo rafiki yako. Enyewe Jojo is very jealous. Wakaendelea kuargue juu ya hiyo story. So venye wana argue, Amani akatokelezea, ikabidi amechungulia tu akiwaangalia. So after Jojo amemwambia Jaden that aende akaendelee kukaa na huyo beshte yake mwenye anasoma pamoja, akaenda akaacha Jaden hapo. Si Amani akatokelezea tu hapo nyuma, Sifa hajasikia kitu, na akamwambia, hey Jaden. Jaden akamwambia, oh Joseph, sijakuona for long, I mean, nimekuwa nikikutafuta. Amani akamwambia, umekuwa ukinitafuta kwa nini? Jaden akamwambia, nilikuwa nataka kukuapologizea juu ya kuoverreact. Then Joseph akamwambia, ah, haina shida man, lakini hii games una play si poa. So si hapo Jaden akamwambia, ah, mimi sikuwa nakuja juu ya hiyo story, nimekuja tu kukuapologizea na nikwambia haitajirudia tena. Amani akamwambia, unajua hii ni mara ya pili unaniambia the same thing. Then hapo Jaden akamwambia, so unataka nifanye nini? So si hapo Amani akamwambia, chill, nataka tu ujue that hii games una play si poa. Una play hii games ya kufilisha dem yako itakuwa ngumu sana. Kwani is that how much you don't trust your girlfriend? Jaden akamwambia namtrust. So Amani akamwambia, oh, so ni mimi hauni trust. Acha nikwambie sasa, mimi siwezi force mtu akuwe dem yangu, especially kama hanipendi. Alafu another thing, siwezi chukua dem ya mtu. So Jaden akamwambia, ah, ni sawa basi, sitaki hii story to prolong, nimekuja tu ku apologize and that is it. Na Jaden akataka kwenda, Amani akamwambia, chill Jaden, nataka kukwambia tu ukweli that trust is just like a soul, once it goes hakuna haiwezi rudi tena. So kama mimi ingekuwa, as in kama mimi ningekuwa wewe, singecheza na moto kama hiyo, like unafilisha Jojo. Na Amani akamwambia tutaonana baadaye. Si Amani akaenda, Jaden akabaki hapo akifikiria. In the next part tunaona bado Neema na Eddie wanaongelelea story na custody ya Ian. So Eddie ako hapo anamwambia Neema, this is all your fault. Neema akamwambia hakuna venye utachukua custody ya Ian. Then Eddie akamwambia, well, kwa sababu hujui law, wacha nikueducate kiasi. Huwezi kuwa na custody ya Ian kwa sababu hata una risk life ya mtoto wangu kwa hiyo nyumba. Alafu another thing, you don't have a stable job. In fact, hata hauna kazi. So si Neema akamwambia Eddie, you are worse than a monster. Eddie akamwambia that is because ulinipush hadi kwa wall. Si Neema akamwambia unajisikia kweli? Eddie akamwambia well, kwa sababu unasema huwezi kaa mbali na watoto wako, basi itabidi niachilie hiyo case, but itabidi we move in na mimi uishi na mimi kama kitambo. Neema akamwambia Eddie, over my dead body. Unafikiria nitarudi after umenifanyia hizi story zote? I mean after umeniacha bila anything, alafu sasa unarudi unafikiria itaweza kurudia. Eddie akamwambia kama Neema, unashinda ukirudia hii the same same story yenye ishapitwa na wakati. Kubali tu that umeshindwa. Neema akamwambia aya, unasema hii story imepitwa na wakati? Sawa basi, kama imepitwa na wakati, mbona mistress wako alikuja kunitafuta? Eddie akamwambia wait, Karen alikuja kukutafuta? Neema akamwambia eh, alikuja kunitafuta na alikuwa anaomba msamaha. So si Eddie akamwambia what? Neema akamwambia si ulikuwa una claim wewe ni smart man, mbona uko surprised sasa? Eddie akanyamaza. Anyway, tukuja hapa kwa Jackie, rafiki ya Karen. Karen ndo amefika na Jackie ana smile tu. Karen akamwambia Jackie, hey, this is a good day. Jackie akamwambia ni nini ina make siku ikuwe mzuri? Karen akamwambia finally nimeface Neema na nikaomba msamaha. So Jackie akamwambia does it mean amekuforgive kulingana na venye uko na furaha? Karen akamwambia Hapana, not really. Ni venye tu nimeconfirm kitu moja that hataki anything to do with Eddie, so I can freely do anything to Eddie na isimu affect. So si Jackie akamwambia, well, uko sure kweli? Kwa sababu hawa watu waliishi more than a decade. Si hapo Karen akamwambia, I'm very sure. Neema mwenyewe hata alisema that Eddie kumwacha ilikuwa blessing kwake, na mimi kusema tu kweli, Neema ni mrembo sana na hadeserve mwanaume kama Eddie, ana deserve tu ule mwanaume ako na yeye saa. So si Jackie akamwambia, mwanaume ako na yeye kwani unamjua? Then Karen akamwambia Jackie, kwani Naomi hakuwahi kuambia kuhusu mwanaume anaitwa Mark? So si hapo Jackie akamwambia hapana. So hapo Karen akamwambia, well, Mark is a good man, a smart man, he is very gentle and understanding. Wanaendana tu na Neema. In fact kuna time Naomi alikuwa amemmezea mate. So si hapo Jackie akamuuliza, aya, na kwani ikahappen aje hadi akakuwa na Neema na si Naomi? Karen akamwambia ni kwa sababu Mark hata hakuweza kuangalia Naomi kulingana na ile tabia yake, so hakuwa anamtaka. Then Jackie akamwambia, ehe, and what about you? So Karen akamwambia, ni nini mbaya na mimi? Jackie akamwambia, well, the way nakujua ama hata wewe unamezea huyo Mark mate. Then Karen akamwambia, well, usinitafutie maneno wewe. Jackie akacheka tu na akamwambia, that answers my question. Then Karen akamwambia, ehe, acha sasa mimi niende huko ndani nikacheck out vitu. Si Jackie akamwambia ni sawa. Turudi tena kwa Eddie na Neema. Eddie ako hapo anamwambia Neema, mimi nishakubali makosa yangu and I'm ready to rectify it, and what about you? Hmm? Neema akamwambia Eddie, ni kama ile makosa yote umenifanyia wewe haijakuhit. Then Eddie akamwambia, kama Neema, tutashinda tukienda back and forth kuhusu hii story, si ilishapita, huh? So Neema akamwambia, well, tutairudia mara mingi sana, hata kama ni a million times, as long as una claim that mimi ni wife wako, bado tutarudia tu hii story. As for that man Mark, amekuwa na mimi through thick and thin. Hmm? Amekuwa na mimi kila wakati, hata ile time Karen alikuwa na brag kuhusu sijui engagement ring, kuhusu wedding yenu, hmm? Alikuwa na mimi hapo. Then Eddie akamwambia, ehe, alafu hata wewe ukaanza kusema that eti kama Karen pia anaweza fanya kitu kama hiyo, pia mimi naweza fanya. Then Neema akamwambia Eddie, you are sick. Hapa kwa akili you are very sick. I mean, unafikiria that mimi ni mtu simple tu mwenye naweza enda na mtu yeyote. Mimi nilijipeanga time na ikafika wakati yenye nilisha move on from you. After getting over you, then nikapea Mark chance. So si hapo Eddie akamwambia, stop saying that, Neema. Neema akamwambia Eddie, and I love Mark so much with my heart, with everything in me, in fact with my soul. Mm? And I really can't wait to be his wife. Leave alone that, I can't wait to carry his kids. So si hapo Eddie akamwambia Neema, don't say that, utaniua. Neema akamwambia kufa, kufa Eddie, and on top of that unafaa kunilipa 3 million. Si Eddie akamwambia 3 million ya nini? Neema akamwambia kumbuka ile nyumba yenye uliuza ile yetu ya kitambo nilikuanga na shares. So kulingana na mahesabu tumefanya huko kwa bank unafaa kunipea 3 million. So si Eddie akamwambia, are you crazy? You're thinking ridiculously right now. Imagine nilikupeanga shares ya hiyo nyumba kwa sababu ulikuwa wife wangu out of my own goodwill. So si hapo Neema akamwambia, well, hiyo pesa naitaka Eddie. Eddie akamwambia sasa nitatoa wapi hiyo pesa na unajua club yangu haifanyi poa. Neema akamwambia, I don't care, you have to pay me that money. Na usikae ukifikiria eti nataka kutumia hiyo pesa for my own things. Nataka kuweka hiyo pesa pamoja na savings yangu niweze kulipa deni ya Mark ile yenye alitulipia huko kwa jela. Sawa. So si Eddie akanyamaza tu. Then hapo Neema akamwambia yeah, so utanipatia hiyo pesa, otherwise itabidi tumeonana tu venye inafaa. Anyway, tutoke hapo after Neema ameenda, tukuja kwa Jojo mwenye ako hapo ana feel so disturbed, sijui nini inamsumbua. Tukuje tena kwa nyumba ya Karen, Eddie amekuja na fujo. Then Karen akamfungulia mlango akamwambia, aya, venye umekuja nikupe soda baridi, maji baridi, kwa sababu ile moto umekuja nayo sidhani kama tutaelewana. Eddie akamwambia ulienda kutafuta wife wangu kwa nini? Karen akamwambia come on, Neema hakukwambia tuliongelelea nini? Eddie akamwambia alisema ulienda kuomba msamaha. So si Karen akamwambia ehe, and what? Si hiyo ndio nilikuwa naenda kufanya. Then Eddie akamwambia hapana, uko sure ni blackmail wewe? Uliendanga dota wangu wa kwanza, alafu sahii wife wangu. Mi nani anajua plans uko nazo next? Then Karen akamwambia Eddie, stop thinking highly of yourself. Mi nilirealize makosa yangu, nikakuomba msamaha mara ya kwanza. Alafu sasa nikaona niende nikaombe msamaha kwa Neema pia. Sida akamwambia Karen, me I don't trust you. What if unatumia hii story yote kama blackmail? Then Karen akamwambia hey, eti blackmail. Mimi nilisha heal kitambo sana, sikutaki. I'm still young and beautiful na kuna wanaume wengi sana huko nje, so siwezi kosa ini. In fact nakuambia hata ukuwe na huyo Neema wako. Then sasa Eddie akamwambia well, sioni kama hiyo kitu inaweza happen anytime soon. Then Karen akamwangalia tu Eddie akamwambia Eddie, kulingana na venye nakuona unakaa kuwa na stress, kuna kitu inakusumbua. I mean, unaweza niongelesha tu, we are not enemies, we can talk. Then Eddie akamwambia well, ni about my new club. So si Karen akamwambia what about it? Eddie akasema ako in short of money na club haifanyi poa. Karen akamwambia unataka pesa kiasi gani? Eddie akasema anataka mita 2. So hapo Karen Akamwambia, ai, kwani pesa yote ilienda kwa hiyo club? Eddie akasema hapana, nilirent nyumba, alafu kuna gari na hizo zote, hizo expenses zote, so I need some money. Na Karen akamwambia, wa, sasa utapata wapi? Unaona ufanye nini? Eddie akamwambia, well, nilikuwa nimepata Shylock but alikuwa anataka hizo documents za club yangu. Karen akamwambia, and that is really not good. Wa idea yako ni gani sasa? Eddie akamwambia nataka kuform partnership, as in nitafute mtu mwingine mwenye atanipatia mita 2 alafu nimpatie shares ya club at least. Si Karen akamwambia, enyewe hii inaweza fanya. Then Karen akaanza kusmile ile inakaa tu, I think Karen atakuwa partner wake tena kama tu kitambo. Anyway, tumalizie hapo. Let's meet tomorrow for another one and have a great time. Thank you.